Msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania, tunafahamu ya kwamba weekend hii alikuwa zake pale nchini Morocco katika festival kubwa kabisa hapa barani Afrika. Ni tamasha la Mawazine ambalo lilifanyika mjini Rabati, na tunafahamu kwamba tamasha hilo limekwisha kwisha na sasa hivi Diamond Platnumz anajiandaa na harakati zake zingine kama tour yake ya Ruto. Sasa kuna habari ambazo tumezipata ya kwamba baada ya Nasib Abdul Diamond Platnumz kumaliza harakati zake pale katika tamasha la Mawazine Festival, aliweza kukutana na msanii mwenye asili ya Morocco ambaye kwa sasa hivi anaishi kule nchini Marekani. Hapa tunamzungumzia French Montana. Tunafahamu kwamba French Montana ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa ambao tuko nao hapa barani Afrika ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, na miongoni mwa wasanii ambao waliweza kufanya naye tracking hapa East Africa ni Eddy Kenzo kutokea pale nchini Uganda. Sasa kuna uwezekano mkubwa Diamond kufanya kazi na French Montana, na kama Diamond ataweza kufanya kazi na French Montana ama French Montana akiweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, itakuwa ni mara yao ya kwanza wawili hao kukutana katika mdundo mmoja. Tunafahamu kwamba Diamond ana mashabiki wake wengi sana, na hata pia French Montana ana fan base kubwa ya namba ya mashabiki ambao yuko nao. Hivyo kwa Diamond Platnumz itazidi kumwongezea wigo wa mashabiki ambao yuko nao French Montana all the way kutoka pale nchini Morocco, ambao makazi yake ameyaweka pale nchini Marekani. So ni miongoni mwa habari nzuri kama Diamond huu ukaribu ambao wameanzisha pale nchini Morocco ukizalisha jambo wa kutoa project, basi itakuwa ni miongoni mwa project bora kabisa ambao vile hao wamewakutanisha, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hawajawahi kukutana kwenye kazi yoyote ile. Hii itakuwa ni for the first time kwa French Montana pamoja na Nasib Abdul Diamond Platnumz kufanya kazi ya pamoja. Okay, cha kufanya sasa hivi subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi, until next time.